Kwa eneo lenu lilivyo na mafanikio haya ya kujenga shule mlioyapata, nyewe kweli ni watu wa maendeleo. Yaani nathibitisha kwamba nyewe ni watu wa kazi, nyewe ni majembe kabisa. Mimi niwapongeze sana. Kuna maeneo watu ni wengi wanashindwa hata kujenga shule, ni ugomvi, ni kubishana. Sasa wananchi wote wangekuwa kama wananchi wa Kweru Mto, tungekuwa mbali sana. Mimi niwapongeze sana na mimi niwaahidi, mimi Mheshimiwa Diwani nitakutafutia bati 100 kuunga mkono juhudi hizi za wana Kweru Mto. Kwa hiyo mimi niwapongeze sana kwa sababu viwango vya madarasa ni vya juu, lakini hata watoto wenu inaonekana vitoto vina akili sana hivi. Inaonekana vinakula vichwa vya samaki. Yaani hivi vitoto vinaonekana hivi, kuna wakuu wa mikoa humu, kuna wakina Magufuli humu ndani. Hebu simamieni, simamieni. Na mimi kwa sababu afisa elimu wa mkoa tuko naye ofisi moja, tutapambana tu mpaka usajili upatikane. Usajili upatikane kwa sababu juhudi zenu zimeonekana na mnaonyesha katika muda mfupi mtafika mbali, kwa sababu mmeshaanza juhudi. Mheshimiwa mbunge katoa karibu mifuko 200. Sasa na mafungu mengine hayo yakiwekewa mkazo, maana yake hapa ndani ya miezi miwili mitatu ijayo tutakuwa na madarasa mengine mawili. Hiyo ni hatua kubwa sana.
Kuanzia mwaka 2002 kisiwa cha Kweru Mto kilianza kuwavusha watoto wao kwa kupitia mtumbwi wa kupiga kasia kwenda kwenye shule ya msingi Kweru, ambayo walikuwa wanalazimika kupita katikati ya maji kwa muda mrefu.
Bungeni tunawasembea, tunapata ufumbuzi. Lakini sasa kama unaenda bungeni, wenzio wote wanasema matatizo yao, mimi nasema Ukerewe kuna matatizo, lakini mwisho wa siku na nikiulizwa tunataka tukupe pesa uwapelekee Ikulu watatue matatizo shuleni kwao, bajeti unaikubali unaikataa?
Lakini ukiachilia hiyo changamoto ya kuvuka na wakati unapokuwepo dhoruba, watoto walikuwa hawezi kwenda shule.
Mimi nasema nakataa. Sasa nilikuwa mwakilishi mimba.
Kubwa la pili, walikuwa wanakosa vipindi vya kusoma asubuhi.
Kwa hiyo nafurahi leo nimekuja nikiwa,
Na kwa hivyo mimi kama kiongozi, baada ya kupata nafasi 2015, moja ya changamoto niliona kwenye kata yangu, nilidhani ni busara nisaidie kusogeza huduma ya elimu kwenye eneo la Kweru Mto.
kwa sababu kule nilikokuwa nilikuwa nimechoka. Baada ya kugundua nimechoka, nikarudi njia kuu.
Nikawashirikisha wananchi ambao kimsingi walikuwa na mahitaji hayo kwa muda mrefu.
Mambo yote ni CCM.
Tukakubaliana na tukaanzisha ujenzi. Tukawa na changamoto ya eneo.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa,
Namshukuru sana Mheshimiwa DC kwa nafasi yake.
tokea asubuhi tumekuwa kwenye mizunguko na nikupongeze
Mshukuru mkurugenzi wa halmashauri, tulishirikiana tukapata eneo la kujenga shule. Mwezi wa pili 2019 tulianza ujenzi wa vyumba 4 na ofisi.
Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli. Ndoto yake siku moja ni kuhakikisha kwamba siku zote anafikiria kuhakikisha Watanzania kwa ujumla wake tunakuwa na maisha bora.
Kwa jitihada kubwa za mimi na wananchi kwa kuanzisha ujenzi ule, lakini nikawaona watu wa NMB wakasapoti shilingi milioni 9 na laki 6 ambayo ilinunua baadhi ya vifaa kwa ajili ya kuendeleza ujenzi.
Kwa hiyo muda wote yale ambayo amekuwa anayafanya, amekuwa anayafanya kuhakikisha kwamba tunakuwa na maisha bora Watanzania wote.
Hivi tunavyozungumza leo, ujenzi ule wenye vyumba 4 vilivyokamilika na ofisi moja vimetumia fedha hiyo ambayo ni milioni 9 laki 6 kutoka NMB na shilingi milioni 7 na laki 4 kutoka halmashauri, jambo ambalo si jambo kwenye jambo ambalo unaweza ukalidhani linafanyika maeneo yote.
Ndio maana anateua viongozi wanaojali shida za wananchi, muda wote wanafuatilia kujua kwenye maeneo yetu kuna matatizo gani. Na ndio maana leo mkuu wa mkoa yuko hapa, mheshimiwa mkuu wa wilaya yuko hapa, lakini mheshimiwa mkuu wa mkoa Rukwa kama ulivyoona ni kisiwa chenye changamoto nyingi.
Umeviona vile vyumba vilivyo vizuri, lakini kwa shilingi milioni 17 peke yake na nguvu za wananchi.
Hata hapa tulipo kwenye taasisi yetu hii tumekuwa na changamoto kadhaa.
Lakini hivi karibuni baada ya kuona jitihada za wananchi na jitihada za wananchi, Mheshimiwa mbunge ametoa mifuko 193 kusapoti ujenzi wa vyumba viwili vya madarasa na nyumba ya mtumishi ili tuweze kuisajili na kutambuliwa kama shule ya msingi.
Mheshimiwa mwenyekiti wa halmashauri ameeleza machache, ninaamini yako mengi, lakini nashukuru kuwaona watoto wanafunzi mko hapa wote, mko bweni nyinyi, safi sana. Na hii ni kwa sababu nilisikia matatizo yenu na nilipokuja hapa nilielezwa matatizo yenu juu ya changamoto zilizoko kwenye shule yetu ya sekondari.
Mifuko ile 93 ina thamani ya shilingi milioni 4. Lakini leo umemsikia Mheshimiwa Rais katika ziara yake, kutokana na jitihada zile ameahidi kusapoti mabati 100 ambayo kwa vyovyote vile kwa bei za Ukerewe yana thamani ya shilingi milioni 3.
La kwanza niliambiwa kulikuwa na shida ya mabweni, na ndio maana kupitia mfuko wa jimbo nikawapeni mifuko 120 ambayo ilitumika kwa ajili ya ujenzi wa mabweni.
Kwa hiyo ni jambo ambalo tunamshukuru Mungu na ni hatua njema ambayo nadhani shule ile itafikia hatua ya kusajiliwa mwaka huu.
Lakini baadaye nikaambiwa mabweni yamekamilika, lakini kuna